Asante kwa kusalia nasi. Karibu tujadili kuhusiana na sanaa, lakini nafasi yake pia hasa katika kutengeneza ajira kwa namna moja ama nyingine, ikiwa ni moja kati ya kazi ambazo zimekuwa zikifanywa kwa kiasi kikubwa na watu kutoka rika mbalimbali, lakini hususan vijana. Nafasi yake ni ipi? Ni miongoni mwa yale ambayo tutagusia hapa, na sanaa zikiwemo za aina tofauti. Zipo sanaa mbalimbali ambazo zinafanywa, tutafahamu kwa kina. Hapa studioni tunaye Luna Lupembe ambaye ni msanii wa uchoraji. Karibu sana Luna.
Asante.
Karibu Lupembe.
Na tutaungana pia na wengine kwa njia ya mtandao pale ambapo mambo yatakaa sawa, tukimulika pia sanaa ya uchekeshaji, sanaa ya filamu na sanaa pia ya kutengeneza vitu kwa kutumia mikono ama kuunda vitu mbalimbali. Na tuanzie hapa.
Yeah, kabisa. Tuanzie hapa. Unaona bana, hapo tumesheheni picha.
Mbalimbali.
Sasa unajua kuna picha nyingine unaweza ukafikiri zimetengenezwa au
Ama zimeprintiwa
Zimeprintiwa.
zimeprintiwa au kumbe zimechorwa.
Ndio.
Yaani picha inachorwa kama mtu mwenyewe jinsi alivyo.
kwa mkono.
Sasa kabla tukuzungumzia hizi picha natamani tujue kuhusiana na, unajua sanaa kama unavyozungumza leo ni siku ya sanaa, sanaa ziko nyingi kama ulivyotaja hapo Hilda, lakini sanaa ya uchoraji ni sanaa ambayo inapata umaarufu lakini sio kwa kiasi kikubwa kama zilivyo nchi nyingine kwa hapa Tanzania. Labda tutaangalia hii sanaa jinsi ilivyo, fursa zake na jinsi ambavyo wewe mwenyewe ulianza na mpaka hapa ulipofikia. Lakini sanaa ya uchoraji unaweza kuielezeaje? Ni sanaa ya namna gani?
Kama ulivyosema kabla sijaielezea kwamba sanaa ya uchoraji imekuwa tofauti na sanaa zingine kama muziki, uigizaji, lakini kwa nadhani ni iko kwa baadhi ya watu wanaoijua sanaa ya uchoraji.
Yeah. Yeah. Ndio.
Yaani sanaa ya uchoraji mimi ninayoifanya ni ya kuchora kwa kutumia penseli, lakini pia nafanya paintings za kwenye canvas. Ila kwa leo nimeona nije kuonyesha hii hapa ambayo ni unique. Watu wengi wanafanya painting. So yeah, kwa
Kwa hiyo hizi umechora kwa penseli.
Penseli.
mkono, yes, na penseli ndio.
Penseli. Halo, hata hii ya Mheshimiwa Rais.
Yeah.
Mashallah. Ehe.
Okay. So mapokeo yake mwanzo hayakuwa makubwa sana, lakini kwa sasa hivi naona inazidi kukua, labda kwa sababu niko upande huo, lakini inazidi kukua na watu wanaipokea vizuri.
Yeah.
Yeah.
Wow. Ulianzaje sasa? Yaani wewe ulijifunza kwanza, ulijuaje kama wewe unajua kuchora?
Ulijifunza
Okay. Nilivyokuwa mdogo nakumbuka kwanzia nilivyojua namna ya kutumia penseli, nilikuwa najua kuchora kuliko kuandika.
Oh.
Yeah.
Unachora makorokocho.
Yeah, so baada ya watu walikuwa wakiona mtoto huyu anachora tofauti na wengine, nikazidi kupenda, nikazidi kufanya, kupractice, kujifunza zaidi mitandaoni na kujua namna ya kutumia vifaa mbalimbali vinatumikaje.
Wow. Sasa mitandaoni hapo mtoto si bado yani
Yeah, nimejumuisha kuanzia utotoni mpaka
mpaka
mpaka baadaye
nimekuwa mkubwa, yes.
okay.
ulipokuwa.
Okay. Kwa hiyo unajifunza manake zile tutorials ama unajifunzaje yani?
Yes, na kwa nilikuwa najua kuchora kwanza, lakini nikiangalia mtandaoni nakuta mchoraji mwingine amechora imezidi darkness, so naanza kutafuta like ametumia kitu gani.
Yeah.
Ni hivyo tu, tutorials sometimes, yes, tutorials ndio.
Mbinu zile,
Yani how nasema how does it take kumchora mtu tena anatoka kama alivyo? Yani unamchora, yani unaitafsiri vipi?
ni mbinu gani ambazo unatumia katika
Unatumia mbinu gani?
Okay, kuna aina mbili za kutumia.
uchoraji?
Aha.
Ya kwanza ambayo mara nyingi naitumia ni naiweka picha kwenye application fulani ambayo inatengeneza grids.
Okay.
Hizo grids nazikadilia centimeters kwenye karatasi yangu, and then kila chumba, yes,
Kwa hapo hesabu lazima uwe vizuri.
Kama vile vyumba vya viboksi,
hesabu and geography, yes, vibox. So kila kiboksi nachora kila details zilizopo kwenye hicho kibox. That's why inakuja kutokea the whole thing.
picha nzima.
Kwa hiyo unachorea kwenye application.
No, yani kwenye application kuna picha naweka hizo grids ambazo nakadiria kiboksi fulani centimeters ngapi kwenye karatasi.
Ndio unaiweka picha.
So karatasi pia naichora hivyo vibox.
Ah. Okay.
Yeah, hii ni nimewaibia siri.
Kwa ni miongoni mwa
Yeah, lakini
Exclusive hiyo.
mbinu hizo.
Yeah.
sometimes naamua kuchora live, like picha ninayo, so labda inahitajika haraka, so I don't have to draw hizo Hizo vyumba naamua tu kuichora, naangalia tu kila sehemu imekaje.
Yeah. Oh, unaangalia tu picha.
Usije akazidi pua mtu akazidi kidevu, kwa vipimo vinakuwa sahihi.
Kwa mfano kama hapa unaweza tukakupa karatasi alafu ukaniangalia tu mimi ukanichora.
Yes, naweza.
Safi sana. Ah, hiyo nzuri sana. Tutakuja kuongea zaidi hapo, lakini leo Hilda tunaangalia sanaa nyingi nyingi.
Naam.
Sasa unajua sanaa ni pana, kuna muziki, filamu, uchoraji, Uchongaji.
Uchoraji kama huo.
Hata sisi hapo tunapotangaza hapa hii ni sanaa pia. Kwa hiyo tuangalie kwenye filamu sasa.
Naam, tuungane naye Goodrun Mwanyika yuko kule Florida, na yeye ni msanii wa filamu na miongoni mwa filamu ambazo ameigiza ni filamu ya Vuta Nikuvute akiwa kama ndiye mhusika mkuu Denge.
Kabisa.
Habari za hapo Florida?
Na amewahi kuwashinda tuzo ya mwigizaji bora wa kiume.
Asante sana, asante sana Elda na Goodluck. Ya huku salama kabisa, ni usiku mnene kidogo.
Muda mrefu sija kuona ndugu yangu, nimefurahi sana kukuona leo.
Tupo, mimi pia nashukuru.
Na karibu sana. Tumegusia hapa kidogo kuhusiana na sanaa hii ya uchoraji. Hebu tuambie pia kwa upande wa filamu, kwa sababu umeigiza moja kati ya filamu pia ambayo imepokea tuzo, na wewe binafsi pia kama mwigizaji umepokea tuzo kwa upande huo. Kwako ilikuwaje ukaingia katika filamu?
Filamu na wigo mpana kidogo, lakini binafsi mimi historia yangu nimesomea sanaa ya filamu na maigizo jukwaani. Nimehitimu pale Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, idara ya sanaa bunifu sasa hivi. Kwa hiyo hapo ndo nilipoanzia chimbuko langu la sanaa.
Kabla ya hapo uliwahi kuigiza?
Kabla ya hapo nilikuwa mpenzi wa filamu na maigizo. Unajua, katika makuzi yetu sisi watoto kuna michezo tunaicheza mingi inakuwa inahusisha sanaa, unajua, na nafikiri pale nilipojigundua kwamba hiki ni kitu ambacho naweza kukifanya maishani, kwa sababu ni kitu ambacho nakipenda na nilikuwa nafikiria katika kukifanya kwa ukubwa zaidi.
Kuna ule mtazamo wa kwa mfano wazazi au walezi wa Kitanzania watoto wao wakiwaambia kwamba kuna kitu ambacho wanataka kukifanya kama ni sanaa, kwa mfano uigizaji, mtoto akimwambia anataka kuwa mwanamuziki, anataka kuwa mcheza mpira wa miguu, ni kama wazazi hawafurahii hivi, anatamani asikie mtoto akimwambia nataka nisome niwe daktari, nataka nisome niwe pilot. Sasa wewe ni msomi lakini ukachagua sanaa zaidi. Labda tunaweza vipi kubadilisha huo mtazamo kupitia mambo ambayo wewe umeyapata kwenye sanaa, utushirikishe?
Ni kweli ni changamoto, lakini sio tu kwa wazazi, hata kwa mtu mwenyewe binafsi. Unajua vijana wengi wanapomaliza vyuo vikuu pale wanakuwa wanaangalia fursa mbalimbali, I mean wanapomaliza sekondari wanakuwa wanaangalia ni kitu gani kipo kwenye market sasa hivi. Kwa hiyo mimi binafsi naweza kusema ni take risk kufanya kile kitu unachokipenda, kwa sababu pia tunajua kupata pia mikopo katika hizo kozi ni ngumu vile vile. Watu wengi hawakunielewa kwa sababu watu wengi walitamani, unajua, kuwa mwanasheria, udaktari, na nini, nikasome kitu, yani unajua unakwenda chuo tena chuo kikuu cha Dar es Salaam, wanategemea ukasome kitu ambacho kila mtu anakipenda. So ni mimi niliamua ku take risk kufanya kile kitu ambacho nakipenda, na nikasema tu inabidi nipambane niweze kuwaaminisha wale wote ambao hawakuamini ninachokifanya ni sahihi kiweze kuwa sahihi. So ili nilazimu kupush na kuweza kutumia elimu yangu kwa kiwango kikubwa niwezavyo kuweza kutimiza baadhi ya ndoto zangu na malengo ili kuweza kubadilisha hiyo mitazamo kwa watu wengine. Na nashukuru kwa sababu mimi kipindi nasoma chuo kikuu pale kozi yetu tulikuwa watu wanne tu sasa hivi, lakini sasa hivi ninavyoongea na wewe wanafunzi wapo zaidi ya 70, 80. Hii yote ni kutokana na mwamko wa wasanii ambao wamepitia katika hizo idara za sanaa, TASUBA, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, UDOM pale, ambao wanafanya vizuri sasa hivi katika tasnia hii. Yote ina wa-inspire vijana kuendelea kuisomea hii tasnia.
Na pengine wasiwasi mkubwa kwa hawa vijana unaweza ukawa ni ajira au kupata maokoto kwenye sanaa. Wewe mwenyewe mpaka sasa tunafahamu Mwanyika kwamba huna muda mrefu sana kwenye sanaa, lakini kwa kipindi tu kifupi ambacho umeshiriki tumeona umetambulika kwa ukubwa kutokana na kazi ambazo umezifanya. Je, unaweza kumshauri kijana mwingine kiasi gani ama kumshawishi kiasi gani kuhusu kutengeneza uchumi kupitia sanaa, hasa sanaa ya filamu ambayo umekuwa ukiifanya?
Ya, na ni kweli Goodluck. Na kama unakumbuka nilipoanza nilisema sanaa filamu na wigo mkubwa. Moja kwa moja kwa kuanza, sisi binafsi sidhani kama msanii moja kwa moja anafikiria kwenye kuajiriwa kwanza.
Unachofikiria kwanza ni kujiajiri, na kujiajiri kwa namna vipi? Kupitia sekta mbalimbali, yaani mfano sanaa, filamu. Sasa hivi tunaona mitandao ya kijamii kuna fursa mbalimbali, watu wanatengeneza viklipu vidogo vidogo ambavyo vinafanya vizuri, watu wanapata umaarufu kupitia mitandao ya kijamii. Hiyo ni njia mojawapo ya kujiajiri, lakini pia unaweza ukawa tu labda wewe tunaita critics, kwa mfano kwenye filamu, sio lazima kama msanii wa filamu, unaweza kuwa critics, wewe unaandika tu makala mtandaoni ni kama kukosoa, lakini sio kukosoa, ni sehemu ya tasnia ya filamu, kuandika makala juu ya filamu fulani, kucriticize, lakini in I don't want to say in a good way, lakini in a critical way.
Kama kufanya uchambuzi.
Yeah, uchambuzi, lakini si tunaita critics, yeah.
Yeah.
So hiyo ni moja ya fursa mbalimbali, na unaweza watu wakaona kiwango chako na wakakuchukua kufanya nao kazi mbalimbali. Binafsi, yes.
Ndio.
Yeah, binafsi mimi ni labda nikurekebishe kidogo kaka, na muda mrefu kidogo ya sanaa mpaka sasa hivi.
Yeah.
Na nilianza kwa kujitolea kwanza. Mimi baada ya kumaliza chuo tu nikaanza kujitolea kwenye kituo kimoja cha sanaa na utamaduni kipo Dodoma, Chamwino Art Center, ambacho kipindi hiko mkurugenzi alikuwa sasa hivi ni mtendaji mkuu, katibu mkuu wa Baraza la Sanaa Taifa. So pale mimi ndo nilipopata fursa yangu ya kwanza ya kwenda kufanya mradi mmoja wa sanaa nchini Bulgaria, ambapo nilikaa karibia mwaka mmoja. So baada ya kuishi Bulgaria kupitia sanaa, nikaanza kuona fursa mbalimbali, connection mbalimbali, ambapo mpaka sasa hivi imenifikisha hapa niliko, na sijui wapi naelekea. Like the future is exciting kikweli.
Naam, sawa sawa. Unajua unazungumzia filamu na uigizaji, pia kuna comedy.
Asante sana. Good.
Comedy hii ambayo inaigizwa kama filamu, lakini kuna comedy ambayo sasa hivi pia nayo inapata umaarufu kwa maana ya stand up comedy.
Yeah.
Sijui kwa Kiswahili wanasema uchekeshaji wima. Sasa sijui kama
Ndio sahihi.
sijui kama Kiswahili fasaha, lakini ni moja kati ya vitu ambavyo pia Watanzania wanavipokea kwa mapokeo makubwa sana, na hakika Ruben ni moja kati ya wachekeshaji maarufu hapa nchini, na yeye pia tunaungana naye hivi sasa. Nimeona ana struggle kuweka simu yake sawasawa, sijui kama yuko tayari. Hakika karibu sana. Sawa, naona anaweka vizuri mambo yake hapa, lakini turudi hapa kwenye uchoraji.
Alafu tutarejea kwake.
Yes.
Hakika. Sasa ujue hizi sanaa zina mapokeo tofauti ukiangalia hapa nchini lakini hata nje ya nchi. Kwa mtazamo wako unadhani ni kwa kiasi gani mapokeo ya hapa nchini katika uchoraji hasa yanachukuliwa?
Mapokeo ya sanaa hii ya uchoraji hapa nchini, ngoja niliweke kwa utofauti kidogo.
Naam.
Watu wengi hawajui hichi kitu. Lakini watu wengi ukienda kwenye masherehe siku hizi wanatoa zawadi za picha kama hivi. Ukienda lakini hata kwenye YouTube nini pia watu wanaangalia kama burudani ya kipaji. Kwa mapokeo yake kwa upande wangu mimi naona ni makubwa kwa sababu napata faida kupitia hichi ninachokifanya.
Naweza nikamchora ndugu yangu hapa nikampa kama
Unaweza kumchora ndugu yako ukampa kama zawadi.
Na wengi wanasema bwana, hapa nchini wengi wanapenda picha za wenyewe wakiwa wamechorwa.
Yeah,
tofauti na zile za nyingine ambazo kimechora kitu ambacho sio yeye, sio.
kama hizi
Kabisa.
Hii inakuwaje?
Na si watu wote watapenda kitu fulani. Kuna ambao wanapenda nichoree kitu picha nimpe zawadi mtu fulani. Lakini Picha, yes.
Labda mpenzi wake. Yeah.
Lakini picha kama hizi ambazo si mtu anayefahamika zinatoa elimu, ni ujumbe pia kwenye jamii. Kwa mfano naweza nikatoa picha kama zawadi kwenye sekta fulani, labda ya masuala ya watoto, yatima, vitu gani Yes.
kama ile pale.
Picha kama hii mtu akiangalia anaweza akajifunza kitu, anaweza akajua kumbe kuna watu wa design wa kusaidia. So hizi si mtu anaweza kainunua yake sebleni, lakini ni inaweza ikanunuliwa ikawekwa kwenye kampuni fulani, kwenye ofisi fulani kwa ajili tu ya kufanya vitu kama hivyo.
Na ukiangalia haraka unaweza usipate maana, na tunaambiwa baadhi maana nyingine huwa mnaficha kama wachoraji,
kama wasanii.
Ni kweli. Picha kama hii hapa mimi nina maana yangu tofauti, lakini na mtazamaji pia ana maana yake tofauti.
Yeah.
Maana niliyoiweka mimi si maana ambayo nataka watu waione, ila kile ambacho we unakiona ndo nilikidhamiria mimi uelewe kupitia hicho.
Inaweza ikawa ni tofauti.
Okay, kila mtu aelewe anavyotaka yeye au
Yeah, lakini kuna ile maana ambayo Kila mtu akiangalia lazima kuna tafsiri moja ataipata kwenye hiyo picha.
Japokuwa inaweza ikawa tofauti na maana yako.
Inaweza ikawa tofauti na maelezo inaweza ikawa tofauti, lakini kikubwa lazima ataipata kile ambacho mimi
Kama hiyo hapo unaweza ukatupa exclusive. Maana leo unatupa exclusive, eh?
Okay, kwa hii picha ya mtoto, huyu ni mtoto. Lakini pia unaona nguo aliyoivaa. Kwa hii inabeba maana nyingi sana, ni anatoka mafua, lakini sura yake pia yuko very sad, lakini hatoki machozi. Hii inaonyesha ni mtoto ambaye anapitia changamoto mbalimbali, umaskini, inaweza ikawa ni mkimbizi au inaweza ikawa ni yatima. Mafua labda ni hivyo mazingira nini, lakini kutokutoka machozi inaonyesha how strong he or she is. So kuna si tu kwenye umaskini au vitu gani, lakini hii unaweza ukajivaa husika wewe mwenyewe na kuona katika changamoto zote unazopitia kuchakaa kiasi gani unaweza ukasimama na mambo kaenda vizuri.
Yes. Haya, sawa. Nilikuwa namuita Hakika. Sasa hivi naona ameweka vizuri simu yake. Hakika, naambiwa kwamba uko vizuri Hakika. Karibu sana.
Naam. Naam, naam.
Habari za wapi?
Mambo vipi? Tunafurahi sana kuwa na wewe kwenye matangazo yetu, na leo ni siku ya sanaa na tunaangalia kuhusiana na sanaa na ajira kwa vijana. Labda utupe kidogo, najua umezungumza kwenye vyombo vya habari, kwenye mitandao mara kadhaa, labda pengine kwa ambaye anasikia kwa mara ya kwanza, utuambie kwa ufupi tu safari yako ya sanaa ya vichekesho kwa ufupi tu kama dakika 1.5 hivi, ili tuweze kujua jinsi ulivyoanza na mpaka hapa ulipofika hivi sasa. Lakini wakati huo pia utuambie uko sehemu gani hasa?
Kwa swali la pili hilo kwamba niko sehemu gani, niko Iringa kwa sasa. Na na mtanisamehe, mtanialazi, sija mzoefu sana wa hizi nini Zoom meetings, unajua mimi ni kienyeji, lakini tatizo, nashukuru Mungu nimefanikiwa. Na kwenye sanaa ya uchekeshaji nimeanza kama 2019 hivi, kwa hasa kwa kujiengage na social media. Basi kwa sikuanza na mambo ya kwenye runinga sana, nimeanzia na social media. Nilianza na mtandao mmoja unaitwa Likee, nikaja TikTok, ndio watu wakanipokea huko. Kwa basi walivyonipokea nikaenda nao, na ndio mpaka leo hii nipo sana huko kwenye uandaji wa vibonzo vya kuchekesha kwa kutumia zaidi social media.
Sawa sawa. Mbona kama umelala ndugu yangu?
Hapana, unataka kumaanisha kwamba naongea nikiwa usingizini?
Yaani umeulaza mwili si kitandani.
Oh, sijaulaza, yani engo ya kamera inabidi niiweke hapa. Sababu sehemu nyingine hakuna nani.
Hapo nimekupata sasa, ulipokuwa umeshikilia na wako kamto nikajua ndo. Sawa sawa.
Hapa maana yake naifukuzia kamera ilipo.
Okay. Sasa wewe umepata mafanikio gani mpaka sasa kwenye kipaji chako hicho ama sanaa yako ya uchekeshaji?
Mafanikio makubwa, fanikio la kwanza tu hata kuhojiwa na Azam TV nayo ni fanikio kubwa kibongobongo. Yeah. Because people you know suffering. Si ndio? Lakini mafanikio mengine kiuchumi, namna yangu yani nilivyokuwa nikiishi awali na saizi kuna mafanikio makubwa. At least unaweza ukapata chakula kwa wakati, unaweza ukapata ukaenda sehemu unayotaka, unaweza ukachagua nivae nini, unaweza ukachagua niongee na nani fulani siongei naye. Lakini unajua kuna level ya maisha unafikia, unaweza ukaongea ukazungumza na kila mtu, lakini level fulani ukifika, wewe ndo unachagua uongee na nani, nani usiongee naye. Kwa mafanikio ni makubwa sana.
Sasa ndugu yangu, unamaanisha kuna watu unawabagua au inakuwaje?
Yeah, kuna level inafika ukiwa labda msanii mkubwa, sijui msanii mkubwa hivyo, lakini kuna level inafika ukiwa msanii mkubwa huwezi tu ukazungumza na kila mtu. Lakini ukiwa huna brand unayoilinda wewe, kila mtu unaweza ukazungumza naye.
Aha. Kwa hiyo kwa mantikio ni kwamba mahitaji muhimu ya kijamii umeweza kuyamudu kutokana na sanaa ambayo unaifanya. Kwa hiyo tunaweza tukasema kwamba imekuwa ni chanzo chako kikuu cha uchumi wako ama mapato yako, sio?
Yeah, sure. Kwa hiyo at least ukiingiza kiasi fulani cha pesa kwenye mitandao hiyo ya kijamii inakuwa ni rahisi. Kwa hiyo unakuta ukicorrect pesa zako TikTok, Facebook, YouTube, Unaweza ukawa una mshahara ukute hata wa dokta kabisa anayefanya kazi kwenye shughuli za dokta.
Kabisa. Sasa hilo linafanya pia nafikiri vijana wengi ambao wanakufuatilia wanakuwa na shauku ya kujua hizi hela kwenye mitandao zinaingia ingiaje. Kwa sababu tunafahamu sasa hivi mitandao ya kijamii imekuwa ni platform kubwa sana kwa vijana, hasa katika hiyo ya kuonyesha vipaji vyao, kuonyesha vitu ambavyo wanavyo. Lakini sasa yeye anafikiri labda ukiposti tu inaishia pale kuposti, watu wamefurahi, content yako imeenda, lakini hela unaitengeneza vipi huko mtandaoni?
Utengenezaji wa hela kila mtandao uko tofauti. Kwa mfano TikTok hawalipi kwa Tanzania, hawakulipi wewe kwa kuposti video, hiyo bado haijafikiwa, lakini nchi nyingine tayari. Lakini kwa TikTok unaweza kulipwa kwa kupewa zawadi na mashabiki zako ukiwa live streaming. Kwa hiyo ukiwa live pale, mashabiki zako kama wanakupenda wanaweza wakakuzawadia, ile nayo ikawa fedha kwako. Wakiwa hawakupendi sana hawatakuzawadia, it's okay. Zawadi huwezi ukaibajetia kuwa naingiza kwa siku kiasi fulani, hapana.
Kabisa.
Lakini kwa Facebook nadhani mwezi huu ndio watu wengi walio apply mwezi uliopita kwa Facebook wamelipwa kwa kuposti tu video. Na YouTube pia unalipwa kwa kuposti video baada ya kukizi vigezo ambavyo watakwambia pale ukiapply.
Ni Instagram na yenyewe ni hivyo hivyo, sio?
Hapana, Instagram hawalipi kule, tunafanya kama kazi ya Bwana tu kuwafurahisha mashabiki.
Lakini niliona hivi karibuni waliweka utaratibu
Kulipwa kwa Instagram kuko kwa maana hii, Instagram utalipwa kwa matangazo. Mtu ana biashara yake atasema naomba unipostie tangazo langu, I will pay you. Kwa Instagram tunapata kachochote, haleluya, tunazipata kwa mtindo huu.
Kwa hiyo zaidi sasa ukiangalia kwenye mitandao yote hiyo, hakika ni wapi zaidi unaona sasa hivi inakuwa ni kama hotspot, ni sehemu ambayo unapata zaidi, ni mtandao gani ambao unaona
Kwangu mimi au kwa mtu mwingine?
Kwako wewe kwa mfano.
Kwangu mimi naona kwa saizi Facebook walivyoanza kulipa, naona Facebook unapata hela kiurahisi zaidi. Kwa sababu Facebook content zinaenda tu zenyewe kiulaini tu, huna haja ya kushare malinki sana, content tu zinaenda zenyewe hata ukiwa sio famous. Lakini YouTube ni kugumu, ni mpaka upambane kushare link, kufanya nini. TikTok nako ni kugumu, mpaka ukae live uambie watu tap tap the screen, tap tap the screen, beat the screen. Kwa watu mara wagome kukuzawadia, mara wakutusi tu waondoke. Lakini Facebook haina shida, unaposti tu pale. Yeah.
Sawa, hakika tutarudi kwako hapo muda si mrefu, na kwa sababu Hilda, hizi ni kazi zote, sanaa yote kwa ujumla inahitaji ubunifu. Hata sisi hapa tunatangaza ubunifu unahitajika. Ndugu yangu hapa anachora, ubunifu unahitajika, hakika anahitaji ubunifu. Kwa hiyo tunaye pia mwanzilishi wa Ubunifu Hub. Tutazungumza naye akiwa kule Mwanza, Washington Steven Masanja. Washington pia karibu kwenye mjadala wetu. Tatuambia namna ambavyo watengeneza vijana kuwa wabunifu zaidi. Lakini tunaye pia rais wa shirikisho la sanaa za ufundi. Ni fursa pia kuzijua sanaa za ufundi.
Nyangamale, karibu sana.
Asante sana.
Tulikuwa tumekushaanza kuzungumza kuhusiana na sanaa nyingine ikiwemo ya uchoraji, filamu na hata uchekeshaji. Wewe unasimamia pia sanaa hizi za ufundi. Pengine tugusie aina hizi za sanaa za ufundi ni za aina gani, kwa nini na ni kwa namna gani pia zimekuwa zikinufaisha vijana?
Sanaa za ufundi ni istilahi inayotumika Tanzania kuunganisha sanaa za uoni na kazi za mikono. Art and craft ni sanaa ambazo zinajumuisha fani mbalimbali zikiwemo uchoraji, uchongaji, usanifu wa mavazi, ufinyanzi, ususi na usukaji, na zote ambazo zinahusisha mikono. Tunazo aina nne za sanaa. Sanaa za ufundi, muziki, filamu na sanaa za maonesho. Hizi ndio tasnia ambazo zinaunda sekta ya sanaa nchini.
Ni kwa kiasi gani sasa hizi sanaa zimekuwa zikinufaisha vijana katika kiuchumi?
Ya sanaa kwa jumla, hususan sanaa za ufundi, Ni kazi ya kila siku, ni kazi ya kila siku, ni kazi ambayo wengi wanaamka wanaenda kazini. Kwa mfano vituo ambavyo tunavyo vichache, hata Dar es Salaam hapo ukienda Mwenge pale kuna watu wanaripoti kila siku kwa kuchora, kuchonga na kufanya hizo biashara, tingatinga likadhalika. Soko limekuwa limechangamka kulinganisha na zamani, inategemea unafanya sanaa gani. Kwa mfano sanaa za mavazi, siku hizi tunashukuru kwamba Watanzania wengi wanaanza kuachana na nguo za nje. Tulikuwa tunaona kwenye sherehe maalum kama za harusi watu walikuwa wanaagiza suti, wanaagiza mashela toka nje.
Yeah.
Lakini siku hizi wabunifu wetu, wasanifu wetu wa mitindo wanafanya sana hizi kazi, lakini na watu mashuhuri pia na watu celebrities kama nyinyi tunaona mkivaa nguo za ndani. Kwa hiyo hayo ni mabadiliko makubwa.
Nguo zinazotengenezwa hapa nchini.
Zinazotengenezwa hapa nchini. Kwa hiyo ni mabadiliko makubwa. Sanaa nyingine bado ziko zina taratibu, kwa mfano kwenye uchoraji sio kama watu hawawezi kununua, lakini ni ile tu tunasema art appreciation. Bado hawajaona umuhimu wa kununua hizi kazi. Lakini bado kuna baadhi ya watu wananunua. Ukiangalia takwimu zinaonyesha kati ya nchi 150 duniani, Tanzania ni nchi ya 119 kwa kuexport sanaa za ufundi nje, lakini nchi ya 52 kwa kuimport. Kwa maana tuna import zaidi kuliko kuexport. Ukienda kwenye supermarkets kwa mfano, kazi nyingi ni za kutoka nje.
Yeah.
Quality ni jambo jingine, lakini unaona kabisa kama watu wana import, kwa sababu unapozungumza sanaa za ufundi ni pamoja na mapambo.
Sawa. Sasa mnawawezesha vipi kwa mfano kama wasanii ambao wanachora picha nzuri namna hii kupata hayo masoko ya nje ili na wao waweze kuexport?
Kwa mfano kwenye shirikisho kuna jitihada tunazifanya. Cha kwanza ni kuhakikisha kwamba tunawafikia. Shirikisho halifanyi kazi na mtu mmoja mmoja. Lazima msanii ajiunge na chama. Tunavyo vyama vingi katika fani mbalimbali. Kwa mfano tuna vyama 21 katika ngazi ya taifa. Lakini bado tunazo kamati za mikoa kwa ajili ya kuwafikia wasanii. Kwa hiyo tunafanya hivyo kwa sababu vinginevyo ni ngumu sana kufuata nyumbani. Nini sana bubu?
Sasa mkishawafikia mnafanyaje sasa ili wao wauze, wapate soko?
Tunawaunganisha na masoko. Kwa mfano mwaka huu peke yake tulikuwa na banda kubwa sana pale Sabasaba ambapo wasanii kutoka mikoa mbalimbali walifika. Lakini licha hiyo pia tulishiriki kwenye maonyesho ya Olympic Ufaransa mwezi mzima. Kwa kuna wasanii pia walipata nafasi ya kuonyesha kazi zao kule. Kwa hiyo kazi yetu sisi ni kuwatambua, kuwafanya wawe rasmi, kwa sababu wasajiliwe Baraza Sanaa la Taifa. Baada hapo tunaunganisha na fursa mbalimbali, lakini pia kuna vituo kama Nafasi Art Space, Makumbusho ya Taifa, Chuo cha Dar es Salaam, watu tunawaunganisha na fursa mbalimbali za maonesho ambayo huwa yanaandaliwa pale.
Sawa.
Sasa hivi nimetoka Bagamoyo sasa hivi. Kuna onyesho kubwa sana la utamaduni pale Tasuba.
Sawa.
Na tuna Bagamoyo.
Bagamoyo Festival.
Kwa hiyo ni kuwa tu kwenye vikundi, kwenye vyama ili tuwafikie kirahisi.
Sasa Luna, wewe unapata changamoto gani kwenye kufikia soko? Yaani kazi ambazo unazifanya inakuwa rahisi ama ngumu kiasi gani wewe kupata soko la kuuza kazi yako?
Nadhani kama alivyosema ni kujiexpose. Utapotambulika kama hivi leo niko nafanya interview, ni rahisi mtu kuniona na kutamani kazi yangu na kufanya. Kwa hiyo changamoto ni zile zile. Unaweza kuwa unapokea kazi chache, lakini kwa upande wangu namshukuru Mungu kazi zinakuja na ndo zinanisaidia kupay my bills.
Yeah. Na umeshawahi kuuza nje? Yaani kazi yako kuuza nje?
No, bado sijaanza kuuza nje. Ni plani zangu kuanza kushiriki kwenye maonyesho kama alivyosema. Nimewahi shiriki maonyesho madogo madogo, lakini
Yeah.
karibuni nitaanza kufanya kwenye maonyesho makubwa.
Sawa. Tulimkaribisha pia moja kati ya watu ambao wamekuwa wakifanya jitihada za kuibua bunifu na kuwezesha watu wa vijana hasa Kuwa wabunifu kwenye platform ambayo inaitwa Ubunifu Hub. Washington Steven Masanja akiwa kule Mwanza. Masanja, karibu sana, na labda kwa ufupi tu tuambie ni kitu gani ambacho unakifanya kwenye Ubunifu Hub, kwa sababu tunafahamu kwamba kazi zote za sanaa zinahitaji ubunifu. Haya, nasubiri akishakaa sawa sawa tutarejea kwake.
Naona sauti yake. Washington, unatupata?
Masanja?
Ndio, nawasikilizeni vizuri.
Naam, karibu sana, utuambie kuhusiana na kile ambacho mnafanya huko katika Ubunifu Hub.
Asante sana ndugu mtangazaji. Nashukuru sana kwa kunikaribisha katika hiki kipindi kizuri cha Azam TV. Kwanza kabisa mimi ninaitwa Washington Steven Masanja. Ni mkurugenzi mtendaji wa Tanzania Ubunifu Hub iliyopo katika makutano ya barabara ya Samora Avenue na Morogoro Road jijini Dar es Salaam. Kwa wakati wa sasa nipo Mwanza kikazi kupitia hiyo hiyo kazi ya sanaa, kwamba kulingana na maudhui ya kazi za ubunifu nchini. Wanasema hata kama utakuwa uko ndani ya pori, kama una kazi nzuri itaonekana. Haihitaji nguvu nyingi sana kutumia kwa ajili ya matangazo na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo kitu ambacho naweza nikasema kwamba Tanzania Ubunifu Hub kama kampuni na taasisi tumejikita hasa kwenye masuala na muktadha wa kazi za sanaa za kibunifu na si kazi tu za sanaa peke yake. Na nimeona kwenye upande huu au uwanda huu ni kwamba sanaa sio tu kuchora, kuchonga, kuimba. Lakini pia sanaa pia inajikita hasa kwenye watu wa ujenzi, majengo ni sanaa. Mambo ya usanifu majengo ni sanaa. Kwa kupitia mtiririko huo, kwa sababu mimi pia ni mtaalamu wa majengo, manake kuchora au kusanifu, pia ni mtaalamu wa majengo manake kwenye upande wa uhandisi. Kwa hiyo nimejaribu kuunganisha kwenye vitu vyote vitatu kwamba sanaa iungane na uchoraji, usanifu majengo na uhandisi, ili kuonyesha, kwa sababu hawa watu wote inabidi wawe kitu kimoja, ofisi moja, wafanye kazi kwa pamoja. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo mimi nimejaribu kuviona kwenye muktadha huu kwamba sanaa hii inasaulika kuwaunganisha watu wa ubunifu pamoja na hawa watu wanaodili na mambo ya usanifu majengo, upande wa uhandisi wa majengo na barabara kama kitu kama hivyo. Tuangalie au tuangaze kwenye upande wa historia ya Tanzania. Tanzania Ubunifu Hub imekuja na wazo mawazo mawili. Kwanza tumeweza kubuni tumebuni wazo la kwamba kuwaenzi watu wetu au viongozi wetu ambao wameshakwisha pambania upande wa uhuru. Kwa mfano kina Bibi Titi Mohamed, kina Sofia Kawawa. Kwa maana yake barabara unapoiita Sofia Kawawa pasi kumuonyesha Sofia Kawawa na muonekano gani, Sofia Kawawa alifanya nini, maana yake unaandika uwasifu wake, tumjue Sofia Kawawa ili kuweza kuwashawishi vijana wengine pia kwa mtiririko huo huo wa Sofia Kawawa waweze kufanya na wao kwa yale yale walioyafanya viongozi wetu waliotutangulia. Kwa hiyo kwa muktadha huo tumekuja Tanzania Ubunifu Hub na wazo la kuwaenzi viongozi ambao wamepigania uhuru ndani ya taifa letu, lakini pia ni kuwaonyesha wananchi au wageni kwamba tuna watu ambao wamepigania hili taifa. Kwa hiyo Tanzania Ubunifu Hub tukaja na hiyo wazo la kutengeneza library maktaba mtaani ambayo kutakuwa na bango maalum linaonyesha limechongwa sura ya Sofia Kawawa au ya Samora Machel au ya Bibi Titi Mohamed. Chini yake kutakuwa na wasifu wake, lakini chini yake pia kutakuwa na baada ya wasifu kutakuwa na ramani ya jiji ambayo itaonyesha CBD yote, ambayo pia tumeshaifanya pale kwenye makutano ya Ohio na Bibi Titi Mohamed au Bibi Titi Mohamed na Ali Hassan Mwinyi. Kwa hiyo ukienda pale kwenye makao makuu ya NMB kuna bango la Bibi Titi Mohamed limechongwa pande zote mbili.
Sawa, tunajua mnafanya mengi, lakini nataka tujue kwamba ipi nafasi sasa ya ubunifu kwenye hizi kazi zote za sanaa na nini kinahitajika ili kuwa na ubunifu ambao unaweza kukubalika kwenye soko na ukawapa fursa hawa ambao wanafanya hizi sanaa za kutengeneza uchumi.
Cha kwanza ni kuachana na fikra potovu ya kwamba sanaa inauzwa kwa mzungu peke yake. Wasanii tujikite hasa kwenye maudhui ya Utanzania, tuukumbuke Uafrika, tuchore, tuchonge, tufinyange vitu vyenye maudhui ya Utanzania, taifa letu. Sanaa ya Tanzania, wasanii wa Tanzania wanahitajika wafanye vilivyo kuliko tunavyohitaji nchi yetu itufanyie vilivyo. Kwa maana yake nina shauri sana sisi wasanii tujikite kwenye sanaa ambayo inaendana na mazingira ya jamii zetu, kwamba jamii zetu inahitaji nini ili tuweze kutatua matatizo ya jamii zetu kupitia sanaa zetu, na sio kutengeneza kinyago ambacho tunafikiri tunania wana uwezo kununua kazi zetu, lakini je, zina maudhui ya Utanzania? Zinaendana na Utanzania?
Sawa. Kwa Mwanyika, kama bado upo mtandaoni, kwa sababu tunazungumzia sanaa na ajira na uchumi na biashara, tukiangalia katika nchi nyingine tunavutiwa sana tunavyosikia kuhusiana na wasanii katika hizo nchi kuwa mabilionea. Ukiangalia kiasi cha utajiri ambacho wanatengeneza kupitia sanaa inashawishi, lakini ukija kwenye huku upande wetu sisi unakuta wasanii bado hawajaweza kutengeneza uchumi mkubwa. Unakuta katika mabilionea hakuna bilionea wala hata milionea ambaye ni msanii. Unadhani ni kwa nini huku kwetu inakuwa ngumu sanaa kutengeneza uchumi ama kutengeneza utajiri kwa wasanii?
Cha kwanza, kwa swali zuri. Cha kwanza ni fikra.
Washington
wanaonunua kazi za sanaa na ndani ya nchi na nje ya nchi.
Masanja Masanja, unanisikia? Masanja, unanisikia? Unanisikia?
Nakusikia vizuri.
Labda tutarejea kwako hapo, tutarejea kwako. Nimuuliza swali hili Gudrun Mwanyika.
Okay.
Yeah.
Asante sana, asante sana. Nafikiri binafsi nafikiri ni mifumo mizima inayosimamia sanaa na si Tanzania tu, nafikiri Afrika kwa ujumla. Mifumo yetu ya usimamizi wa kazi za sanaa kidogo na changamoto, kuanzia kwenye kurasimisha kazi zenyewe. Tumeona hivi karibuni tu ndo serikali imekuwa kupitia sekta zinazosimamia sanaa, na nimemwona hapo kakaangu kiongozi wangu Rais Adrian, heshima yako bwana. Sasa hivi ndio tumeona imeamka katika kurasimisha kazi za sanaa. So taratibu tunaenda kwenye kurasimisha, kwanza kurasimisha kazi za sanaa, pili kutengeneza mifumo sahihi ambazo itaweza kuwanufaisha wasanii. Mfano tumemwona kaka hapo Washington wa ubunifu. Ubunifu ni jambo la msingi sana katika sanaa. Na kwenye kila sanaa kama unavyojua ni sanaa chache ndo zinahusisha mtu mmoja, labda uchoraji na uchongaji, lakini sanaa nyingi zinahusisha watu wengi. Je, hao watu wengi ambao wanafanya kazi ya sanaa moja, kila mtu ana ubunifu wake. Je, ubunifu wake unanufaika, mtu ananufaika vipi kwenye ubunifu wake ijapokuwa si kazi yake? Kwa mfano kama filamu kuna mtu anaandika muswada, alafu kuna mtu ana design set muswada ule anauweka katika picha, yule pia ni mbunifu, ubunifu wake unanufaika vipi? So ni mifumo ya kurasimisha kazi zetu za sanaa, na niwapongeze kiukweli, naipenda kupongeza serikali yetu kupitia wizara husika, kwa sababu naona sasa hivi inafanya jitihada kubwa sana kurasimisha kwanza kazi za sanaa, lakini naamini itasimamia zaidi kutengeneza mifumo rasmi. Mfano kwenye sekta yetu ya filamu, hatuna masoko kiukweli kabisa, hatuna masoko ya filamu sisi kama Watanzania sasa hivi. Masoko kama hivyo watu tumekuwa tukiwakimbilia Azam TV na Broadcasting Corporation company nyingine, lakini hao sio masoko ya filamu peke yake. Tunahitaji masoko rasmi ya kuweza kuuza filamu zetu. Tanzania tunatengeneza filamu nyingi sana, yani sisi tuna kiwanda cha filamu, hatuna tasnia ya filamu. So inabidi tutengeneze tasnia ya filamu Tanzania. Hiyo yote ni hatua ambayo itachukua muda kidogo ili uweza kufikia huko. It will take time, but kama watu sahihi ambao wanasimamia hizi sekta kupitia serikali wataweza kusimamia na wasanii wenyewe tukajitoa, tunaweza tukafikia huko kwenye kutengeneza mamilionea.
kabisa Na wewe uko Marekani, najua pia unajifunza vitu vingi kuhusu Hollywood kwa mfano.
Ukiwataja wasanii wa Marekani, ukimtaja Denzel Washington, ukimtaja nani mwingine Hilda, wao wasanii wakubwa net worth yao ni ya kutisha. Wao wanafanya nini? Yaani ni kitu gani ambacho wewe Mwanyika unakiona kwao ambacho unaona kwa hapa kwa sanaa ya hapa Tanzania pengine tungekifanya tungefika katika hatua hizo za kuona kwamba sanaa ni moja kati ya platform ambayo inatengeneza fedha nyingi kwa wasanii. Kama ilivyo sasa hivi mpira wa miguu, unaona sasa hivi mpira wa miguu, wachezaji wa mpira wa miguu wanalipwa vizuri, wanalipwa hela nyingi. Vipi kwa upande wa sanaa, nini kifanyike hasa?
Umerefer Hollywood. Hollywood ni kiwanda kikubwa sana cha filamu. Labda mimi binafsi ni mwajiliwa actually huku, ni mwajiliwa wa Disney. Nafikiri watu wengi wamekuwa wakifahamu Disney World. Na huku nafanya sanaa ya maonyesho ya jukwaani. Mimi ni performer katika moja ya Broadway shows za Lion King kwenye amusement park ya Animal Kingdom ambayo inahusisha mambo ya Kiafrika. So again ni mifumo mizima. Kwa mfano hizi ni corporate company kubwa. Kwa mfano Hollywood ni muunganiko wa makampuni makubwa mengi yanayozalisha filamu, yamekutana pamoja, yanafanya kazi kwa ukubwa wake. So sisi, mfano mzuri nimeona juzi hapa, watu wanafurahia sana. Mimi mwenyewe pia nimefurahia huyu msanii kutoka Uingereza Idris Elba alivyosema kwamba anafungua studio zake Zanzibar. Ni jambo zuri, jambo zuri, lakini I don't think like napenda niwaambie watu hususan wasanii wasifikiri itakuwa sehemu ya bure ya kwenda kufanya kazi. Jamaa anafanya biashara, anafungua studio kubwa, ameona hiyo gap kwamba people wanna shoot film in Africa. Kwa mfano kama sasa hivi stories nyingi huko Marekani washamaliza stories zao zote, stories zao. Hollywood wanaangalia stories kutoka Afrika, story nyingi, filamu nyingi sasa hivi zinahusiana na mambo ya Afrika. Lakini sisi Afrika hatuhusiki katika hilo.
Kabisa.
Na ameona fursa, amekuja kufungua Zanzibar kwa sababu anajua watu watasafiri Hollywood, watakuja watarent hiyo studio huko Zanzibar, watakuja watafanya kazi, na hawa watu wanasafiri crew nzima. Yani sisi labda tutapata fursa ya kuwa wafagiaji wa studio na nini. Kwa hiyo inabidi tuwe makini hapo, na ndio hapo naposema sasa mifumo hiyo rasmi, serikali imelipokea kwa uzuri hilo jambo. Je, wanajua impact zake? Wanajua itakuwaje? Wanashiriki moja kwa moja katika kusimamia hiyo investment hapo na kuweka sheria zao ambazo zitatuwezesha sisi sasa wasanii kushiriki kuwa sehemu ya hiyo studio. Mimi binafsi kaka Goodluck na Hilda, nafikiri ni mifumo mizima ya usimamizi wa kazi za sanaa ina play part kubwa sana kutuwezesha wasanii kuona fursa, kuzifanyia kazi fursa na kuweza kusimamia ubunifu wetu.
Ulivyozungumza hapo Mwanyika kuhusu story wao washamaliza na kuja kuangalia story huko. Kumbusha juzi hapa nilikuwa naangalia movie ambayo tulirusha Azam TV ya Tears of the Sun. Inaonyesha story ya Nigeria wakati Nigeria inataka kugawanyika na Biafra. Ilikuwa ni story ya kweli, lakini wao ndo wameigiza. Wao wa Marekani ndo wameitengenezea filamu.
Lakini sisi wenyewe wenye simulizi tunashindwa kutengenezea
kabisa. Na ni story ambazo zipo kwetu, tunazo, na ni mambo ambayo yametokea. Kwa hiyo ni kitu cha msingi sana hicho Mwanyika, lakini turejee kwenye sanaa ya comedy. Unajua mimi nimefanya utafiti wangu rasmi ambao sio rasmi kuhusu Watanzania. Watanzania wanapenda sana kufurahi, kucheka,
kuchekesha.
Na comedy ni moja kati ya platform kubwa sana ambayo inawakutanisha Watanzania. Lakini sasa sina hakika kama jambo hili linabadilisha maisha ya wasanii wa comedy. Hakika unazungumziaje sanaa yenyewe na fursa zake hivi sasa kwenye kuwapa ajira vijana, lakini pia kuona kwamba ni kazi ambayo inawanufaisha pia hata wabunifu wenyewe wa sanaa ya vichekesho?
Kwa upande wangu, na kwanza kabisa nipende kuishukuru serikali kwa sababu imetusaidia at least thamani ya watu wa comedy ya makomedian imezidi kuongezeka siku kwa siku.
Ndio.
Unajua zamani mtu akiwa comedian alikuwa anaonekana ni kama hana akili nzuri. Yaani mtu ukiwa comedian ulikuwa unaonekana hata kwenye movie series wanaweka sini za getini, thamani ya comedian ilikuwa ni ndogo. Kadri inavyoendelea, siku zinavyoendelea, tunakuwa na sisi tuna thamani kubwa kabisa. Lakini pia nishukuru serikali kwa maana ipi?
Imezidi kuongeza uwezekano wa sisi ambao tulikuwa hatuna uwezo wa kupeleka kazi zetu kwenye TV. Sasa hivi hata tu kwenye simu yako unaweza ukamalizana ukalipwa huko huko kwenye simu yako, mambo yakaisha.
Sasa hakika kwa mfano hiyo ya kuwekwa getini kwenye sini za getini, kwani hapo ni serikali?
Nimeishukuru serikali, lakini nikasema serikali imeongeza thamani kivipi?
Yeah.
Yaani tunavyolipwa, tukilipwa hizo pesa kupitia mtandao, serikali mtandao hautulipi mpaka serikali ithibitishe, labda PayPal. Kwa mfano PayPal bado haifanyi kazi, ni mpaka yenyewe serikali ipambanie PayPal ianze kufanya kazi. Kwa hiyo tukilipwa ndio unakuta comedian anavaa vizuri, kama kuna event unaenda at least umevaa nguo yako ina mabawa hivi, watu wanaweka tension kwako. Tofauti na zamani, comedian unaenda kwa mguu, yani hata kwamba umefika kwenye event haieleweki, yani wanaona tu ushakaa. Unaona, kwa sasa hivi thamani yetu imeongezeka kidogo.
Kabisa. Kwa hiyo
naweza kusisitiza kuwa vijana wenzangu wanaweza bado wakatumia simu zao hizo hizo kuonekana kwenye platform mbalimbali.
Na ilikuchukua muda gani wewe kuanza kukulipa? Kwa sababu tulianza kukuona tu kwenye unajirekodi kwenye simu una post kwenye mtandao.
Sio kwamba watu wanaochekesha sana ndio wanaopokelewa kwenye tasnia, sio kwamba watu wanaokimbia sana ndio wanaoshinda riadha, sio kwamba watu wenye akili sana ndio wanakuwa matajiri. Lakini ni wakati tu na bahati ambao huwa unawapata watu wote. Kwa mfano mimi, klipu yangu tu ya kwanza hiyo hiyo ilienda mjini.
Umeongea kama umeongea kichungaji sana kaka.
Nimeokoka kwa kweli.
Asante sana. Hayo maneno uliongea ni maneno ya kwenye Biblia kabisa.
Wakati na bahati humpata anaweka jitihada.
Tunafahamu yako mengi, lakini hapo rais alikuwa anazungumza na kwa sababu hata wasanii wamezungumza kuhusiana na angalau sasa hivi tulipo ni tofauti na tulikotoka. Hatua zinaonekana zinapigwa, lakini wakati tunaendelea kwenda inawezekana labda tunatembea, lazima tufikirie ni kitu gani ambacho tunaweza tukakifanya kikatupa energy ya kukimbia ili tuweze kufika huko tunakotaka kwenda. Labda kwa nyie sasa kama shirikisho mnafikiria nini kupeleka hizi sanaa tofauti tofauti kufika mbali zaidi, na hasa hizi sanaa za mikono kama ulivyosema?
Tuna mikakati, tuna mpango mkakati wa miaka 5 wa kuhakikisha tunaleta mabadiliko makubwa kwenye sekta. Na kama walivyosema wenzangu, na niwapongeze, mmechagua timu nzuri. Kwa kweli mifumo ni moja kati ya vitu muhimu sana vya kufanya mapinduzi katika jambo lolote lile. Sisi kama shirikisho la sanaa za ufundi na mashirikisho mengine, kwa sababu tuna umoja wetu. Moja kati ya vitu ambavyo tunavifanya ni kuhakikisha kwamba vilio vya wasanii vinakuwa vinafanywa kazi. Kwa mfano, kuna kanuni zilikuwa zinabana sana. BASATA, hata bodi ya filamu, hasa tozo zilikuwa na tozo nyingi sana. Sasa hivi tumeweza kushawishi na nyingi zimepunguzwa. Kwa mfano, kulikuwa na tozo moja, msanii akitoka nje ya nchi kwa lazima alipe. Sasa tukauliza, mvuvi analipa wapi? Kwa nini msanii tu ndio anafuatafuata sana? Lakini bahati nzuri katika kanuni mpya zimetolewa. Sasa kwenye sanaa za ufundi kwa mfano, nilisema pale awali kwamba hata Masanja amezungumza kidogo kwamba lazima tuangalie pia soko la ndani ambayo ndio kubwa kusema ukweli. Lakini lazima tujue pia ni Watanzania wanataka nini. Tunao mpango kwa kushirikiana na Baraza la Sanaa la Taifa kuja na kampeni inaitwa Pamba Tanzania, kampeni ambayo inalenga ofisi za umma na maeneo ya wazi kupangwa na kazi za sanaa za ndani. Tunaamini maeneo kama mji wa serikali pale Mtumba, Dodoma, ambapo kuna magorofa zaidi ya 40, ni soko kubwa pia kwa wasanii. Kwa kufanya hivyo wasanii watapata kazi, wataweza kuuza, lakini vile vile watakuwa na maeneo ya kuonesha, kwa sababu tunao changamoto pia Ya miundombinu ya sehemu za kuonesha. Hatuna National Art Galleries hapa Tanzania. Maeneo yetu ya kuuza kazi bado sio mazuri sana, ni ya ovyo ovyo. Ukienda pale Mwenge, dada yangu, ungependa ununue kazi yako labda eneo kama Mlimani City, uko na familia mnakula ice cream huku mnaangalia sanaa. Lakini Mwenge kwa mfano na maeneo mengi yanayo hayako rasmi sana, yako hatarishi, ni ya kizamani. Kwa hiyo eneo kama la Mtumba tunaweza kuligeuza pia kuwa gallery. Kwa hiyo tunayo mikakati ya kuhakikisha tunabadilisha mindset za Watanzania kuanza kupenda kazi za nyumbani. Lakini kuna swali ambalo uliliuliza, japokuwa hujaniuliza mimi, namna gani wasanii wanaweza kunufaika, na hii ni kwa wasanii wote. Tunao sheria sisi ya hakimiliki na hakishiriki ambayo inagusa sanaa zote. Kwa mimi ningependa tu kuwahimiza na kutoa rai kwa wasanii wenzangu katika kada yote ile kwamba mlinzi wa kwanza wa ubunifu wako, mlinzi wa kwanza wa kazi yako ni wewe mwenyewe. Umeona? Ni wewe mwenyewe. Kwa hiyo kazi kama hizi nzuri ambazo zimechorwa ni vizuri zikapata usajili, kwa sababu huwezi kujua inapotokea mtu akazitumia kwa namna nyingine yote ile. Kama umesajili inapunguza kujulikana kama ni ya kwako. Sheria hata usiposajili bado inakukaba, lakini ukisajili zile kesi zinakuwa zinapungua. Gudo amezungumzia kuhusu ushiriki au kama sanaa inahusisha watu wengi, namna gani una benefit. Ni hiyo tu, sheria imeweka very clear kwamba unapoingia au unaposhirikishwa, kwanza pale pale lazima ujue haki zako, kuwa angalau hata na mikataba. Na bahati nzuri COSOTA, BASATA, hata mashirikisho, sisi tuko na ofisi pale Magomeni. Milango iko wazi kwa msanii ambaye anadhani anahitaji ushauri zaidi, anaweza wakaja. Shida ni kwamba tukiwekea pesa mezani tunachanganyikiwa kidogo. Kwa hiyo unajikuta tunapewa makaratasi mengi yameandikwa kwa lugha ya kigeni, tuna saini tu, lakini mwisho wa siku sasa unakuja kudai haki zako na bwana wewe usha saini.
Mipango inabadilika.
Kabisa.
Sasa asante sana. Sasa kwa sekunde ambazo zimebaki chache, pengine tusikie kila mmoja ni mambo gani hasa ambayo mnatamani yafanyiwe kazi ili yaweze kubadilika. Washington, tukianzia kwako.
Asante sana. Kitu ambacho mimi ninakiona kiweze kufanyika ni kwamba mimi nina hasa sana kwenye upande wa ubunifu. Unajua ubunifu hauzungumzi, ubunifu unafanywa. Kwa hiyo vijana wengi tujikite hasa kwenye upande wa ubunifu. Kwa mfano sisi Tanzania Ubunifu Hub tumekuja na maudhui ya kutengeneza dustbin za jiji la Dar es Salaam. Nilizungumza na ofisi ya mkurugenzi wa jiji la Dar es Salaam, tukaja na idea ya mdudu ambaye anasukuma kinyesi yule anaitwa duck beetle kwa jina la kigeni. Kwa hiyo maana tumekuja na ile kwamba ukiangalia maudhui ya yule mdudu ni mdogo sana, lakini ndiyo anafanya usafi sana kule porini. Sasa kwa mtiririko huo huo, dustbin ile ambayo tumeiunda sisi kwa kupitia kwa yule mdudu, kwa maana yake Watanzania wengi wanamfahamu yule mdudu kazi zake. Kwa hiyo haina haja kutumia nguvu nyingi kwamba yule mdudu anatumia ile dustbin inahusu nini. Hapana, kwamba yule mdudu anamfahamika anafanya kazi gani. Yule mdudu anafahamika mwisho wa siku kwa utendaji kazi wake. Kwa hiyo kwa mtiririko huo huo, ili tuweze kuweka jiji letu safi, tumeunda dustbin zenye mtiririko wa yule mdudu. Kwa hiyo kwa kitu ambacho najaribu kukisema ni kwamba sanaa yako wewe ikubali. Ikubali au kikubali kile kitu unachokifanya kwanza. Jikubali wewe. Umeona? Na kitu kingine ambacho ninajaribu kuwahasa vijana wenzangu ni kwamba
Kwa kifupi sana Washington.
Ndio.
Kwa kifupi sana.
Kitu ambacho najaribu kuhasa sana kwenye upande wa kazi za sanaa, Watanzania wanapenda kazi zetu. Naamini Watanzania wanapenda kazi zetu.
Kama vile vile wanavyoangalia bongo movie za huko Ulaya, bongo movie za wapi, ndivyo ambavyo wanaweza kuangalia bongo movie za Tanzania. Kwa hiyo sisi wa Tanzania wasanii wa Tanzania tunalia badala ya kufanya.
Asante sana.
Tunalalamika badala ya kufanya kazi.
Asante sana.
Tufanyeni kazi ambazo zinaendana na jamii zetu, sio za ugeni. Kwa hiyo tukijikita hasa kwenye kazi za sanaa ambazo zinaendana na Watanzania.
Asante sana.
Kwa mfano ukienda mitaani kuchora, watu wanakusanyika, Watanzania wanakushangaa kwa sababu wanapenda kazi za.
Shukran sana Washington. Muda wetu umetutupa mkono. Mwanyika, kwa upande wako nawe kwa kifupi tafadhali.
Okay, asante sana. Mimi ningependa tu kukazia pale pale kwenye mifumo ya kurasimisha kazi za sanaa na elimu itolewe kwa wasanii, na pia wasanii wenyewe tujiendeleze kujua mambo yanavyoendelea katika sekta yetu, kujielimisha zaidi ili kuweza kufahamu, kwa mfano mambo ya haki miliki kama rais alivyosema hapo, ni vitu vipo na hatuvifuatilii sisi kama wasanii. Kwa hiyo tujielimishe, na serikali pia kupitia wizara husika ijitahidi kuendelea kutoa elimu kwa wasanii, hususan katika level ya chini ambao hawajui chochote kinachoendelea katika sanaa katika level za juu. Asante sana.
Asante sana. Hakika Ruben.
Yeah.
Kwa upande wangu mimi cha kuambia hasa kwanza kwa wasanii wathubutu. Mtu wa kwanza mwenye uchungu na kipaji chako ni wewe mwenyewe. Hakuna mtu anaweza akaja akakutoa nyumbani akakulazimisha ufanye sanaa ulipwe. Ni wewe mwenyewe kuamua kusema naanza, hata kwa simu yangu hii ambayo haina quality nzuri nitaanza. Lakini kwa upande wa serikali tunaomba itusaidie baadhi ya kama walivyotufanikisha Facebook tunalipwa, Instagram pia watusaidie tulipwe, lakini pia TikTok pia watusaidie tuanze kulipwa, lakini wasiwe na haraka, wakiwa na muda wafanye taratibu tu, si tuko vizuri na tunaiamini serikali kuwa itatusaidia kwa sababu imeshatusaidia kwenye hili, basi uwezekano wa kutusaidia kwenye lingine pia inawezekana.
Nashukuru sana.
Asante
Ushawahi kwenda, hakika ushawahi kwenda sehemu umefika tu hivyo kwambia tunaomba utuchekeshe?
Ndiyo, nishawahi kuambiwa lakini nilishindwa. Ukiniambia tuchekeshe huwa nashindwa kabisa.
Sasa nataka nikwambie tuchekeshe kabla tujafunga segment.
Lakini si mlishacheka mwanzoni, hamjatosheka?
Bado.
Wameshacheka.
Maadamu kilikuwa ni kipindi cha serious, mtacheka wakati mwingine.
Hata hivyo wameshacheka, kwa hiyo Luna, kwa upande wako.
Shukrani.
Okay, asante. Mi nadhani niongezee kama alivyosema Hakika kwamba hakuna sijui serikali itatoka huko ikufate wewe Luna, lete kazi tukakuzie. Ni mlengwa mwenyewe mwenye kipaji, msanii kutafuta njia za kuuza kazi yake, kutafuta njia ya kujulikana. Ili kama ni kitu nakipenda kinaniingizia pesa, lazima nitajua namna ya kufanyaje, ya kutafuta njia za kukiuza, lazima nitajua walengwa, wateja wangu wako wapi. Yeah.
Yeah.
Na ushapata oda hapa
kabisa. Atanichora. Ameniahidi atanichora.
Nitalipa.
Nimefurahi. Gharama ni Kwa mfano kama gharama inakuwa shilingi ngapi?
imeingia kama oda.
Na gharama ni affordable. Tutaongea baadaye.
Ni maongezi, si ndio eh? Na unapatikana wapi?
Mimi nachora nyumbani.
Okay.
Ya mwanzo nilikuwa nachora hotelini, lakini kwa sasa hivi nimeona nichore nyumbani kwa sababu oda zinakuwa nyingi. Zinakuwa nakosa muda wa kama alivyosema Washington, ukikaa watu wanazipenda kazi zetu, watakuja watakuangalia, so nakuwa nashindwa kufocus. Kwa sasa hivi nimeamua kuchora nyumbani.
Inachukua muda gani kuchora picha moja?
Okay, kuchora picha moja inategemea na ukubwa wa kazi na size.
kama ya Mama Samia
Kama hii hapa 4 to 5 days.
Wow.
Na hiyo ndogo ya
hiyo ndogo ni 3 days.
Kwa hiyo inategemea pia.
Inategemea na kazi yenyewe.
Mnaweza mkafikia pia kupitia mitandao ya kijamii.
Ya, mitandao ya kijamii ndio mara nyingi napata wateja huko. Naweza nikatengeneza content, nikapost, watu wakaona, hey, she can draw, akanitafuta akanipa kazi.
Account yako?
Account yangu naitwa lunaart.tz.
Sawa sawa.
Nyepesi kabisa. Majina yao inakuwa ngumu kumpata. Hapo Luna tu at dot.
Ya, lunaart.tz.
Tumalize na rais wa shirikisho kwa kifupi.
Ya, mimi kwanza nitoe shukrani za dhati kwa hii fursa. Kwa kweli Azam mnafanya kazi kubwa sana ya kusukuma sanaa. Mimi niseme tu kwamba wasanii waanze kujiamini, wawe na mipango yao, lakini vile vile ni vizuri kuwa Kuwa rasmi, kwa sababu unapokuwa rasmi ndio rahisi kufikika. Inapokuja fursa, kwa mfano sisi tuangalia kwenye kazi data, BASATA kuna wangapi, kwenye mama kuna wangapi. Kwa hiyo nitoe rai popote walipo, wajitokeze kujitambulisha, hata kama ni katika level ya halmashauri. Tuna maafisa utamaduni kila halmashauri. Sisi tukitaka kupata taarifa za wasanii maeneo fulani, tunahusiana na TAMISEMI pale ofisi ya mkurugenzi. Hasa kama uko kwenye hata database ya afisa utamaduni, unaishi vipi? Ina maana wewe tena haupo. Lakini pia kuna mitandao kama alivyosema binti yangu, mimi ni mchoraji pia. Kwa hiyo mimi nimefurahi alivyosema kwamba yuko busy mpaka anaamua kujifungia nyumbani kwa sababu kwa ajili ya kufanya kazi. Lakini pia political utashi wa kisiasa uzidi kuongezeka. Tulipambana sana kuhusu media zetu kwamba local content ziwe nyingi kuliko zile za nje, na hiyo kazi imefanyika vizuri. Siku hizi hata kwenye matukio, juzi tulikuwa kwenye tuzo za TMA, wasanii wote walioperform hapa ni wa ndani. Zamani tulikuwa tuna agiza wasanii kutoka nje. Kwa hiyo kuna mabadiliko makubwa na wasanii wetu wanakubalika. Kwa tushikilie hapo kwa sababu soko halina mwenyewe Usije kwa wasema ni rahisi kuwa namba moja, lakini ku maintain namba moja ni ngumu zaidi.
kabisa.
Kwa hiyo wasione tu kwamba wasanii wanapendwa kwa sababu ni Watanzania. Kuna kazi inafanyika. Kwa hiyo hakikishe kuwa wanaongeza ubunifu ili ile hamu ambayo wasanii nini umma unayo juu yao usipungue.
kabisa,
Lakini nipongeze pia serikali. Nilisema hapo kuhusu masuala ya kanuni ambazo zinakuja sasa hivi zina unafuu mkubwa sana katika maeneo mengi. Kwa hiyo tutumie hizo fursa, tujitokeze, tusajili kazi zetu ili hata haki inapofanya kazi yake basi isipate kigugumizi.
Kama unataka kujazia kitu.
Asante sana.
Ya, kuna kitu nilitaka kujazia ambacho nilitaka ni changamoto uliniuliza, lakini nilitaka kuiongea mwishoni.
Jazia.
Kazi ya sanaa watu wengi kichwani mwao wanawaza kwamba ni wanaume ndio wanaweza kufanya. Lakini namshukuru Mungu niko hapa Azam TV, labda watu wasichana wenzangu pia watahamasika kufanya vitu ambavyo ubunifu wanaoweza wao kufanya. Wako wasichana wanachora pia, lakini pia watu watoe mindset kwamba ukiona msichana anachora anaweza ka prefer kwamba anaweza sichore kama ninavyoitaka, kwa sababu nishakutana na mtu akaniambia ni wewe kweli unachora? Nikamwambia ya, nikamwonyesha, lakini hakuweza kuniamini bado.
Hakuamini.
So hata sisi wanawake pia tunaweza. Karibuni kwa kazi.
Na siku ya shirikisho tumeanzisha umoja wa wasanii wa wanawake wa sanaa za ufundi.
Asante sana Luna. Kwa anakaribishwa pia.
Na jana tumepata viongozi.
Sawa.
Na hii ni kwa ajili tu ya kutengeneza network kwa ajili ya mabinti wawe na marole model kama nyinyi. Kwa mimi nakupongeza sana kusema kweli.
Na kazi zake wala hazihitaji nani. Wewe mwenyewe si unaona bwana. Na anachora kwa mkono wake kwa penseli.
Mimi ni mchoraji, kwa hiyo najua kazi anayoifanya.
Kwa hiyo
Nafundisha pia mabinti.
Asante sana, nashukuru sana.
Shukrani sana. Nafikiri wakitembelea kwenye kurasa zako ulizotaja, luna at .tz.
Luna, ukurasa wake utapata pia
Unaona mpaka sasa hivi nakumbuka. Na mimi nitamtembelea.
Tunawashukuru sana hakika Ruben, Gudran Mwanyika, tunakushukuru pia Washington Masanja, tunawatakia majukumu mema. Naam.
Asante sana.
Asante sana, tunakamilisha hivyo kwa sasa, bado yapo mengi, tuko nawe mpaka saa 4 kamili.